Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa ambaye unaendelea kufuatilia mafundisho kupitia channel yetu ya Mikono ya Kristo, Mungu akubariki sana kwa kutenga muda wako na wakati wako mzuri kabisa. Sasa hivi upo kwenye kifaa chako cha mtandaoni, pengine unatumia laptop au unatumia simu ama unatumia tablet ama unatumia TV yako ya smart hapo nyumbani, unafuatilia mafundisho ama pengine umedownload mafundisho haya huko mahali na tazama. Mungu akubariki sana hapo ulipo kwa kuwa umechukua maamuzi sahihi kabisa ya kufuatilia neno la Mungu. Wapo watu wengi sana wana shughuli za kutafuta vitu vingine kabisa katika mitandao. Kazi yao ni kufuatilia vitu visivyofaa, lakini wewe kwa neema ya Mungu umeweza walau kutenga muda ukasikiliza mafundisho haya. Haya mafundisho ni mafundisho ambayo yanakusaidia kwa namna moja ama nyingine kukupatia maarifa ya kimungu, kujua kwamba Mungu anatutaka tupite wapi, tuache kupita wapi, tufanye nini, tusifanye nini. Wakati wote neno la Mungu linatukumbusha mimi na wewe jinsi gani ya kuishi maisha ya utakatifu hapa duniani na mwisho tuweze kufikia kuurithi ule ufalme wa mbinguni. Leo ninalo somo ambalo linasema heri kufa masikini ndani ya wokovu kuliko kufa tajiri bila wokovu. Zingatia sana hii. Basi somo hili ni kama lilivyo tu, liko wazi kabisa. Ni kwamba ni heri mtu akafa akiwa masikini lakini akiwa na wokovu. Akiwa na nini? Na wokovu. Sasa hapa naomba tusikilizane kwa makini sana. Kumekuwa na mafundisho mengi sana na mijadala mbalimbali sana ambayo mijadala hii bahati mbaya sana inawakuta hata Wakristo waliookoka, wanaompenda Yesu, waliokiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, ni Mwokozi katika maisha yetu, lakini bado kuna watu wanachanganyikiwa na vitu vya namna hii. Mijadala mingi imekuwa ikieleza hasa kwa kipindi hiki tulichonacho cha mwisho, kipindi cha mwisho kabisa. Yaani tunafundisha injili hii, tunahubiri injili hii na mafundisho haya ni ya mwishoni. Hakuna injili nyingine itakayokuja. Hakuna mafundisho mengine yatakayokuja. Yaani hapa tupo nyakati zile za mwisho. Kwa nyakati hizi unasikia watu wakihubiri sana kuhusu fedha. Watu wanahubiri sana kuhusu mali. Watu wanahubiri sana kuhusu kipato. Na mbaya zaidi, kanisa lipo miongoni mwa watu ambao wanatamani kujikusanyia kipato. Wachungaji wengi, watumishi wengi wa Mungu, makanisa mengi yanatazama kipato zaidi kuliko kutazama neno la Mungu kama linawafikia watu, na kama neno hili linawafikia, je, linawabariki? Je, watu hawa wanaokolewa? Je, watu hawa wanaongoka? Je, watu hawa wanaachana na dhambi? Je, watu hawa wanaachana na utamaduni usiofaa mbele za Mungu? Wanafuata njia ambayo inampendeza Yesu Kristo? Ama ndio kila siku hao watu pamoja na kufundishwa wanaendelea kumsulubisha Yesu Kristo msalabani? Hili ni swali muhimu sana la kujiuliza. Watumishi watakiwa kujiuliza, hivi watu ambao tunawaongoza, watu ambao tunawafundisha, wanaenda mbele, wako pale pale, ama ndio wanazidi tu kurudi nyuma? Ndio msingi wa somo ambalo nimekuletea siku ya leo. Sasa unakuta Mkristo na yeye anaingia kwenye ugonjwa huu wa kusema kwamba Wakristo wengi ndio masikini, Wakristo wengi ndio mafukara, wanaoomba sana ndio hawana fedha, wanaomba sana, wanaojikita kwenye maombi, yani yao ndio mafukara moja kwa moja, hawana kitu. Lakini watu wengine wa mataifa wana fedha, watu wengine wa mataifa matajiri, watu wengine wa mataifa wana uwezo. Ama wale ambao wameamua kumshika Yesu kidogo na mambo mengine kidogo, wanachanganya changanya, kwa Mungu wapo, kwa mganga wapo, basi wanaonekana hawa ndio watu ambao wanafaa katika jamii. Ndugu yangu, naomba unisikilize kwa makini sana. Yesu alipokuja hapa duniani ilikuwa ndio final. Yaani dunia ilishakengeuka muda mrefu sana.
Kitendo cha kumuona Yesu katika dunia hii, Yesu kuja katika dunia hii, ndio ukombozi wa mwisho, ndio golden chance. Hakuna ukombozi mwingine wowote utakaokuja zaidi ya ukombozi ambao Yesu Kristo aliuleta, zaidi ya kule kukubali kupigwa kwake msalabani, kufa kifo cha aibu, kifo ambacho alikuwa anauliwa wezi wanasulubiwa msalabani, akakubali yeye kufa kifo cha aibu ili wewe upate kukombolewa. Hii ilikuwa ni neema kubwa kuliko neema nyingine yoyote. Sasa dunia inapoanza kukutoa kwenye line, dunia inapoanza kukuambia ya kwamba fedha ndio kitu cha muhimu, Yesu hakuja kuhubiri kwa habari ya fedha. Fedha zilikuwepo, matajiri walikuwepo. Ndio maana hata kuna tajiri mmoja alimfuata Yesu akamuuliza, nifanye nini ili nipate kurithi ufalme wa mbinguni? Akampa zile sheria za ulimwengu wa roho, akasema zote nazifuata na kila kitu nafanya. Yesu akamkazia macho, akamuona anachokisema ni kitu sahihi, akamwambia limebaki moja, nalo ni hili: uza mali zako zote ukawape masikini. Jifunze kuanzia pale. Yesu kwa nini alimwambia uuze mali zako zote ukawape masikini, kawagawie masikini? Swala alikuwa kuuza mali. Swali lilikuwa yule alikuwa anatafuta namna ya kununua ufalme wa mbinguni, na Yesu aliligundua hilo. Lakini akajua ya kwamba huyu anaabudia mali. Maisha yake, mawazo yake, tumaini lake lipo kwenye nini? Kwenye mali, sio kwa Mungu. Ndio maana mtego mdogo kabisa kumwambia ukauze mali zako wape masikini lilimshinda. Yesu lile alileta kama mtego. Haiwezekani Yesu akakwambia uuze kila kitu ufe masikini. Ni ngumu. Ni ngumu. Lazima pale kuna kitu Yesu anataka kuwafundisha watu, mnaona jinsi ilivyo, na akatoa majibu. Ni rahisi kuangamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuurithi ufalme wa mbinguni. Sio kwamba matajiri hawataurithi ufalme wa mbinguni. Kuna kitu Yesu alikuwa anakieleza. Yesu alikuwa anafafanua mawazo ya wanadamu, jinsi wanavyombeba na kumtazama na kumchukulia Mungu na wanavyoamua katika uhalisia. Watu wengi wanasema wanampenda Mungu, lakini kumfuata, kunyenyekea na kupita katika njia ambayo Mungu anaikusudia, hilo kwao ni gumu. Ni msalaba mzito sana, hasa matajiri. Ndio maana Yesu akasema kwa tajiri kuurithi ufalme wa mbinguni itakuwa tatizo. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wengi wanatumainia fedha walizonazo, wanatumainia mali walizonazo. Si vibaya kuwa na mali, lakini kuwa na mali sio kigezo cha kwenda mbinguni, sio kigezo cha kuurithi ufalme wa mbinguni. Hii ndio nataka Wakristo muelewe hapa, wasije watu wakawachanganya. Wewe una umaskini wako, upo kwenye wokovu, ukakubali kuuacha wokovu kwa sababu ya utajiri, utakuwa umefanya jambo ambalo litakupeleka pabaya na utalijutia maisha yako yote. Sio kila kosa linaweza kurekebishika. Makosa mengine hayarekebishiki. Kuna kitu unaweza ukakifanya kikawa hakirekebishiki. Kuna mahali unaweza ukaacha wokovu usiupate tena wokovu. Ndio maana nakuonya kabisa hapa, usije ukajaribu. Hawa wanaoanza kusema, hawa wamekuwa wakisema muda mrefu kwamba watu waliookoka ni watu ambao hawana fedha. Wasikilize kwa makini sana. Wengi wao wana uwakala wa shetani ndani yake, kwa sababu kwenda mbinguni ama kuurithi ufalme wa mbinguni ndio kitu Yesu alikitilia mkazo. Anatamani kila mmoja kumuona anaenda mbinguni. Yaani hii ndio first priority. Yaani Yesu anaona hiki ndio kipaumbele cha kwanza. Yaani hao watu waweze kwenda mbinguni bila kujali utaenda mbinguni hapa duniani ukitoka katika hali ya namna gani. Hii Yesu hakuzungumzia sana. Yaani hakusisitiza kwamba muwe matajiri muende mbinguni.
Wala kusisitiza kwamba muwe masikini mwende mbinguni. Alisisitiza kwa habari ya wokovu. Tubuni, amini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Huu ndio ulikuwa msisitizo. Sasa mbinguni unaendaendaje? Hapa ulikuwa na fedha, utajua wewe. Haukuwa na fedha, hayo ni maisha yako. Wewe na Mungu mnaishije? Maisha yako wewe na Mungu yapoje? Mahusiano yako wewe na Mungu ya namna gani? Hilo jiulize sana kila unapoitwa leo. Yaani kila unapovuta pumzi jiulize, mimi mahusiano yangu mimi na Mungu yapoje? Tunaelewana vizuri wapendwa? Hilo ndio jambo la msingi. Kwa habari ya kuwa masikini, kama kuna mtu anafikiri umasikini ndio tiketi ya kwenda mbinguni, huyu anakosea sana. Lakini kama kuna mtu pia anafikiri utajiri ndio tiketi ya kwenda jehanamu, huyo pia anakosea sana. Ndio maana nasema hapa tusikilizane kwa makini. Mungu anapendezwa sana na mtu ambaye rohoni yuko vizuri, yani yuko fiti. Unapomwambia kwa masuala ya kiroho yuko vizuri, kwenye kuomba yuko vizuri, kwenye maisha yake ya kumtumikia Mungu yuko vizuri, kwenye kumcha Mungu yuko vizuri, kwenye misaada yuko vizuri, na kwenye uchumi yuko vizuri. Mungu anapendezwa sana na mtu wa namna hii. Anapendezwa sana na mtu wa namna hii. Yaani rohoni unavyofanikiwa na mwilini ufanikiwe namna hiyo. Hasa hii standard ndiyo Mungu anaitaka. Sasa hapa kuna changamoto zake. Na changamoto za hapa ziko nyingi sana. Siko kwa ajili ya kuzifafanua, ila walau kwa kukupa mwanga upate kuelewa. Watu wengi ambao wameingia kwenye wokovu, asili yao wametoka kwenye umaskini. Kumbuka, matajiri wengi wanatumainia mali. Yaani kwenda kanisani au kwenda kwenye nyumba za ibada, wao wengi wanafanya kama fashion. Yaani kama tu ngoja niende. Wengi sana. Hasa hawa maskini kwa sababu hawana kitu. Yaani unajua mtu ambaye hana kitu kumtafuta Mungu ni rahisi sana. Yaani kuna watu wengi wanamtafuta Mungu kwa sababu maisha yamewapiga. Sasa haimaanishi maisha yakikupiga ukimtafuta Mungu hautomuona, utamuona. Kwa sababu hata neno la Mungu linasema amtafutaye Mungu kwa bidii atamuona. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Unaona jinsi ilivyo? Kwa mtafute tu kwa bidii utamuona bila kujali hali yako. Kwa utakapomuona Mungu, wengine wanabakiaga hapo hapo, yani pale kwenye hali yake ngumu, ili mradi amemuona Mungu. Unajua mambo ya Mungu ni mazito sana. Watu walewagi sana. Yaani kuna vitu mtu rohoni anaona vitu. Yaani akiwa anaomba anaona vitu. Akihitaji msaada fulani anapata. Yaani watoto wake waende shule wanaenda, lakini uchumi wake sio mzuri, ila vitu vyake vinaenda. Kuna watu wanakaaga wanaishia hapa. Wala sio tatizo. Kama ukiamua kuishia hapo sawa tu. Kwa sababu Mungu anaweza kukutetea vitu, anaweza kukutendea vitu rohoni rohoni tu zaidi. Mtu mwingine asione chochote. Asione chochote. Lakini wewe rohoni unaona vitu vingi. Unamuona Mungu sana katika maisha yako. Wewe sasa ndio unayemuona. Ni sawa sawa na mtu anayeweza kunena kwa lugha. Mtu anayenena kwa lugha, maana yake ni yeye ndio ana feel, anaona hapa ananena kwa lugha. Wewe unaweza kuona anapiga kelele. Sasa hapa kuna vitu viwili tofauti, yani kuna watu wawili tofauti. Huyu anaona kwamba huyu anapiga kelele, lakini anayenena kwa lugha anafurahia kule kunena kwa lugha, na anaweza akasoma, anaweza akaona inatosha, yani kwake hakuna tatizo, imetosha kunena kwa lugha. Sasa akiona imetosha kule kunena kwa lugha, no worry, hakuna shida. Akiona yeye wokovu hapo ulipo, yani panamtosha, hakuna shida, ili mradi yuko kwenye njia sahihi. Hiki ndicho nataka Wakristo mkielewe, watu wa Mungu mkielewe, watu ambao mnamwamini Yesu popote mlipo muelewe kwamba usije ukajiona masikini ukafikiri Mungu hayuko na wewe. Mungu anaweza kuwa na wewe. Mungu anachoangalia wewe una mahusiano gani na yeye. Sasa kwa habari ya baraka hiyo, sasa ni wewe na Mungu mtaongea, mtajadiliana huko. Haya, njoni tusemezane, leteni hoja zenye nguvu, mwambie Mungu shida zako, wewe na Mungu zungumzeni. Na unataka Mungu akutendee nini? Lakini kwenye swala la wokovu, Mungu anataka watu waishi katika maisha ya wokovu. Biblia inasema vizuri, ombeni nanyi mtapewa. Sasa usipoomba pia sio kosa. Yaani omba, unataka nini?
Hutaki kuomba, ila una maisha tu mazuri wewe na Mungu, una mahusiano mazuri. Yaani wewe na Mungu hamna shida yote, mnazungumza, mnaelewana, maisha yako mazuri, unaishi katika wokovu, unaishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Usipoomba sio kosa. Naomba tuelewane vizuri hapa. Yaani usipomwambia Mungu sio kuomba kwa kusali, na maanisha kwa kuomba vitu. Usipomwambia Mungu naomba nyumba, sio kosa. Usipomwambia Mungu nahitaji gari, sio kosa. Usipomwambia Mungu nahitaji watoto, sio kosa. Si hautaki? Hakuna shida. Haikuzuiwe kwenda mbinguni. Haikuzuiwe kwenda mbinguni. Kwa lazima uelewe kwamba yani kuishi maisha ya wokovu ndio kiwe kipaumbele katika maisha yako. Maisha ya wokovu yawe kipaumbele bila kujali hali yako ya kimaisha, ya kiuchumi, ya kiafya, ya kielimu. Maisha ya wokovu hayahitaji uchumi wako, hayahitaji afya yako, hayahitaji elimu yako, yanakuhitaji wewe. Ndio maana hata ukiwa kwenye hali ngumu, mche Mungu. Unaweza kuwa unaumwa miaka, unaumwa, ina maana kuumwa ndio kukutenganisha na Kristo? Hapana. Yaani kwa sababu uchumi wako mbaya ndio utengane na Kristo? Hapana. Kwa sababu elimu yako ndogo duni ndio utenganishwe na Kristo? Hapana. Kwa hiyo Kristo Yesu yeye haangalii sana vitu hivyo, anaangalia mahusiano yako wewe ya ndani na Kristo umeyawekaje. Hiki ndio kitu muhimu sana ningependa ukielewe. Ndio kitu muhimu sana ambacho ningependa ukielewe. Kwa hiyo usije ukaacha maisha ya Ukristo ya kumtumikia Yesu kwa sababu ya umasikini, kwa sababu ya magonjwa labda afya, kwa sababu ya elimu, ukajikuta umelagaika, unaingia kuacha maisha ya Ukristo, ya Kikristo, ya kumtumikia Mungu, ya kumcha Mungu, unaenda kwenye maisha ya upotovu ili tu uwe mtu fulani. Una fedha, una ukwasi fulani, unajulikana, yani unataka kumwacha Kristo ama unamwacha Kristo kwa sababu ya vitu, wewe utakuwa umepotea sana. Sasa mafundisho mengi leo yanaelekea hapa. Yaani ni kama hawa wanaomcha Mungu hawana akili hivi. Kwa hiyo waache kidogo, yani walegeze kidogo mtumikia Mungu, waende kwenye mambo ya dunia. Mafuta na maji havichangamani. Mungu hachanganywi na kitu chochote. Mungu anataka akikubariki au amekubariki yeye mwenyewe. Isije ukawa na kitu ambacho ni baraka laana kutoka huko ulikotoa ukaita ni baraka. Ndio maana nasema baraka laana. Yaani unaweza kuona kama ni baraka, kumbe mbele ya Mungu ni laana. Alafu kachukua na baraka takatifu ya Mungu kaichanganya pamoja. Huo unaitwa mchanganyo. Yesu hataki. Na neno la Mungu linasema vizuri, mchanganyo huu ukichanganya changanya mambo, Yesu atasema sikujui, atakutapika. Kwa nini unachanganya habari? Kwa hiyo unapokaa, kaa mahali pamoja. Kwa ukitaka kufanikiwa kiuchumi, mwambie Yesu, nimekufuata wewe. Kwa kuwa neno la Mungu linasema hivi, yeye ndiye akupae uweza wa kupata utajiri. Mungu ndiye anakupa uwezo wa kuwa tajiri. Kwa maana kumbe ndio Mungu anaweza kukupa uwezo wa wewe kufanikiwa. Ni Mungu. Kwa hiyo ukiyataka hayo, kaa kwenye wokovu, alafu mwambie Yesu, nahitaji kufanikiwa. Sasa atakupa mbinu, kama ni biashara, kama ni kilimo, kama ni kwenda kuajiriwa, atakupa mbinu ambayo itakusababisha wewe uweze kupata kipato. Kipato ambacho kitakufanya wewe uwe tajiri. So Mungu anasema anakupa uwezo wa kuwa tajiri, uwezo wa kupata utajiri, uwezo wa kufanikiwa ili uwe tajiri. Mungu anafanya hivyo. Lakini usipomuomba ama usipotaka, hakuna shida. Yaani hili ndio lieleweke. Sio kwamba kwa sababu hana hela basi ndio atakuwa haendi mbinguni. Na sio kwamba eti kwa kuwa anazo hela ndio aende motoni. Hapana. Lazima uelewe position uliopo, yani mahali ulipo umechagua nini. Ukichagua wokovu, ukachagua na kuwa tajiri, sawa tu. Sisi tunaona kina Suleimani walipendwa na Mungu wakawa matajiri. Tunamuona Ayubu alipendwa na Mungu alikuwa tajiri, na wengine wengi. Ibrahimu baba yetu alipendwa na Mungu alikuwa tajiri, na wengine wengi. Hata kina Yakobo Na ndugu yake, si wote walikuwa matajiri, wana mifugo, wana mali. Tunaona hata Yusufu alikuwa tajiri, si tunaona alikuwa matajiri na walipendwa na Mungu. Kwa hiyo kuwa tajiri na kuishi ufalme na kuishi maisha matakatifu ili urithi ufalme wa mbinguni, sawa kabisa. Ila usije ukaacha wokovu ukaipoteza nafsi yako. Hii pointi ikae akilini kwako vizuri sana. Ili mtu akikwambia watu wengi wapo kwenye wokovu hawana mali, jitafakari wewe mwenyewe. Umetaka kutokuwa na mali? Kama umetaka, huyo asikusumbue. Lakini kama wewe unahangaika, umemtafuta Yesu, umempata vizuri, maisha yanaenda ya wokovu vizuri, lakini maisha ya uchumi yako vizuri, usimwache Yesu kwa sababu ya uchumi. Mwambie Yesu akufundishe namna, kazi gani ufanye, ufanye nini, ufanye biashara gani, uombe kazi wapi, ama ufanye kilimo gani, ili kikusaidie kupata uchumi wako kukua. Hili ndio watu wengi ama Wakristo wengi linawapa shida sana. Lakini kitu kingine ambacho kinaonesha kama labda Wakristo waliokuwa na wokovu, waliokoka hawako vizuri sana kifinance, kifedha, ni kwa sababu hawana elimu ya fedha. Na hata kwenye makanisa, hata kwenye taasisi nyingi hawatoi elimu ya fedha kwa watu hawa. Wanatamani sana kufikia mahali, lakini uwezo wa kupata hiyo elimu ya kifedha hawana. Na unakuta elimu kama hizi pengine ni gharama kubwa. Mtu anashindwa kuhudhuria masomo ya kusoma masuala ya kifedha, kukua kiuchumi, ujasiriamali hawezi. Kwa hiyo wanajikuta wanafanya kazi zile zile, wanazunguka kwenye kazi zile zile. Kumbe watakuwa wapate maarifa ya elimu ya kifedha, jinsi gani ya kutafuta fedha, jinsi gani ya kutunza fedha, jinsi gani ya kutumia fedha. Watu hawa wengi walioko kwenye wokovu elimu hii hawana. Ndio maana wanaonekana kuwa ni masikini. Sio kwa sababu wanaomba sana. Unatakiwa uombe sana alafu ukae kwenye utajiri. Yaani hapo hamna atakaye kutingisha. Kwa sababu matajiri wote ndani yake kuna nguvu ya kiroho. Hakuna tajiri ambaye anamiliki utajiri ambaye nyuma yake hakuna nguvu ya kiroho. Nguvu ya kiroho ndio inawezesha kuwa tajiri. Hata Mungu amesema hivyo hivyo. Yeye ndio anayekupa uwezo wa kuwa tajiri. Sasa si Mungu anakupa uwezo wa kuwa tajiri. Kwa akikupa uwezo wa kuwa tajiri, anakupa uwezo wa kutunza huo utajiri. Tunaelewana vizuri hapo? Angalia kile kisa cha Lazaro na yule tajiri. Lazaro alikuwa maskini, lakini hakuna mahali tunaambiwa Lazaro alikataa kwa labda alilima au alifanya biashara au aliomba kazi akakosa. Tunaambiwa tu Lazaro alikuwa maskini. Alafu yule tajiri wala hakuwa anaishi na Lazaro, ila tu hakumsaidia Lazaro kwa chakula wala nini. Lakini pengine Lazaro pia hakufanya kazi, lakini maisha ya Lazaro yalimpendeza Mungu. Ndio maana Lazaro akaenda mbinguni. Lazaro maskini. Ila maisha ya tajiri hayakumpendeza Mungu, ndio maana tajiri akaenda motoni. Hakwenda motoni kwa sababu ya tajiri. Alienda motoni kwa sababu maisha yake hayakumpendeza Mungu aliyokuwa anaishi hapa duniani. Sasa hii ndio kitu watu waweze kukutofautisha. Unaweza kuwa tajiri ukafika mbinguni kama akina Ayubu. Lakini vile vile unaweza kuwa tajiri ukaenda motoni. Ni wewe unaishi maisha gani? Hivyo hivyo, umaskini wako sio ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Unaweza kuwa masikini na vile vile maisha yako asimpendeze Mungu ukaenda motoni. Lakini unaweza kuwa masikini, maisha unaoishi yakampendeza Mungu ukaenda wapi? Mbinguni. Sasa tusome kitabu cha Mathayo sura ya 16 aya ya 26. Usikilize kwa makini. Hii Mathayo sura ya 16 aya 26 inasema, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Hapa tupanatosha. Itakufaa nini wewe kuupata ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi yako? Kwa hiyo kwa swali hili peke yake, maana yake ukija upande wa pili, ni heri ukaukosa huo ulimwengu wote ukaukosa, lakini ukaiokoa nafsi yako. Unaona jinsi ilivyo hapa? Itakufaa nini? Anauza kwani. Hii hapa anasema kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara nafsi yake? Hasa ulimwengu wote ni nini? Yesu wakati yupo kwenye Alipopandishwa kule kujaribiwa na shetani, kuna mahali shetani alimwambia, unaona mali zote, fahari zote hizi, ukiniabudu tu nitakupa. Mtego. Kumbe hapa kwenye utajiri pia pana mtego wa kumwabudu nani? Shetani. Sasa wewe mwenye mali, itafakari hapo ulipo, unamwabudu Mungu na mali zako? Ama mali zako ndio zimekusababisha uachane na Mungu, uabudu hizo mali zako? Unaona kwenda kanisani sasa limeshakuwa tatizo, kufunga duka limekuwa tatizo, bora ukauze kwa sababu wateja wengi kuliko kwenda kanisani. Ukishaona unafanya hivyo, tayari hiyo ni ibada ya sanamu, tayari hiyo ni ibada ya kuabudu vitu, mali. Ndio kitu Yesu alikuwa anasema, tajiri kuona ufalme wa mbinguni ni rahisi kuangamia kupita kwenye tundu la sindano. Kwa sababu matajiri wengi wanaabudu mali zao. Yaani yuko radhi aache mambo ya Mungu afuatilie mali zake. Ndio kitu hapa kilikuwa mfano tosha kabisa kwa wanadamu, na ndio hapo unaona Yesu katika Injili ya Mathayo inasemwa itafaa nini, itakufaidia nini, utapata faida gani ukipata ulimwengu mzima? Sasa ulimwengu mzima ndio utajiri, ndio mali, ndio vitu vilivyomo. Anasema itakufaa nini ukaupata ulimwengu mzima alafu nafsi yako ikapotea? Kwa hiyo kinyume chake anasema ni heri ukakosa kila kitu lakini ukarisi ufalme wa mbinguni, lakini nafsi yako ikaokolewa. Sasa hii ndio najibu pointi ya kwamba ni heri ukafa kwenye umasikini wako kama umeamua, narudia tena, kama umeamua kuwa masikini lakini umfuate Mungu, heri kabisa, heri kabisa, heri ukae hapo hapo, heri uwe masikini hapo hapo, shikilia hapo hapo kama umeamua kuwa masikini alafu ukarithi ufalme wa mbinguni. Kule mbinguni ni mambo mengine. Lakini kama wewe unaona kwamba ni heri nikaacha njia nzuri, ni heri nikaacha maisha matakatifu, ni heri, unaona bora uache utakatifu, bora uache maisha ya kumtumikia Mungu, uende kufata maisha ya raha hapa duniani ya starehe. Hiki ni kipindi cha kupita na kipindi chake ni kifupi, kifupi sana. Sasa ukimwacha Yesu, ukaacha njia ya wokovu, ukapata utajiri, utafurahia tu kwa kipindi kifupi. Muda wako utakapofika utajuta. Na unaweza ukaanza kujuta ukiwa hapa hapa duniani na mali zako, ukasema mimi nimekosea. Sasa itategemea ulipoangukia, unaweza kurudi nyuma ama ulipoangukia ndio bye bye. Kwa kuna watu wanateseka, lakini ni heri hivyo wanavyoteseka kwa sababu wamesimama katika wokovu. Watu wao wanapopambana wakimsii Mungu, kuna siku Mungu atawainua. Na watakapoinuka watakuwa wameinuka katika wokovu. Kwa hiyo watasimama wakiwa rohoni wako vizuri na mwilini kiuchumi wapo vizuri. Hili litakuwa jambo jema sana katika maisha yako, na wokovu utakuwa umetawala katika maisha yako. Kwa hiyo upatapo somo hili uwe umeelewa. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie kuwa umeelewa, yani uelewe ya kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya kwenda mbinguni na umaskini na utajiri. Hivi vitu viko tofauti sana. Yaani kwamba kuwa masikini sio tiketi ya kwenda mbinguni wala sio tiketi ya kwenda motoni. Na kuwa tajiri sio tiketi ya kwenda mbinguni wala sio tiketi ya kwenda motoni. Maisha yako ambayo hayahusiani na utajiri wala umasikini, hiyo ndiyo tiketi yako itakayokufanya uende mbinguni ama uende motoni. Hicho ni kitu muhimu sana. Maisha yako personal, binafsi, maisha yako. Achana na mali zako, achana na hali yako, achana na maradhi yako, achana na jinsi ulivyo. Maisha yako hayo ndiyo yataamua wewe uende wapi. Shalom, shalom. Mungu akubariki kwa kufuatilia somo hili. Ni imani yangu ya kwamba umebarikiwa. Ni imani yangu ya kwamba Roho Mtakatifu amekusaidia. Kuna kitu umeelewa, kuna kitu umepata. Kwa hiyo ukikutana na watu wanakuambia sijui walokole, sijui watu ambao wanamtumikia Mungu, watu wanaomba sana, wakati mwingine wanasema wanajifanya wanaomba sana, ndio masikini, usiumie wala usikwazike. Swala la utajiri ni mpango wa Mungu. Sema na Mungu atakupa utajiri, kwa sababu Mungu amesema yeye ndiye afanyie mtu kuwa tajiri. Yeye ndiye amwezeshaye mtu kuwa tajiri, ni Mungu. Utajiri na mali vyote ni vya kwake. Sema na Mungu wako akupe utajiri, akupe biashara, akupe maisha mazuri.
Lakini haukutaka kusema naye, usihuzunike. Umeamua kuishi maisha ya ufukara, ni wewe. Ni heri ukaishi maisha ya ufukara ukaenda mbinguni, lakini ni hasara ukichagua maisha ya utajiri ukaenda motoni. Mungu akubariki sana. Endelea kushare mafundisho haya kwa watu wengine. Kama umebarikiwa unaweza uka like, uka comment hapo kwamba Mungu amekubariki, Mungu ametenda katika maisha yako. Usisite kuwatumia wengine mafundisho haya kadiri unavyoweza. Pengine kuna mtu anatamani kubarikiwa. Ziko shuhuda nyingi tunazipata. Mtu yuko mahali pengine kabisa, pengine hata simu kama hii kubwa ya kuangalia hana, lakini jirani yake tu, rafiki yake, na bwana, nimebarikiwa na mafundisho fulani au maombi fulani, chukua namba hizi wapigie, bwana watakuombea. Na watu wengi tunaombea wanafunguliwa, yani kupitia tu watu wengine. Yani wenyewe hawana simu za kuweza, simu janja za kuangalia haya mafundisho, lakini kutokana tu na neema za watu wengine wanawapa namba za simu nao wanatupigia, tunaongea nao, tunafanya maombi nao, wengine tunawafundisha, wanabarikiwa. Lakini kwa nini wamebarikiwa? Ni kwa sababu kuna mtu amepeleka ujumbe. Na wewe nakusii peleka ujumbe kwa mwingine na mwingine na mwingine, na jinsi Mungu atakavyowabariki na wewe pia utazidi kuinuliwa. Kama bado hujasubscribe, endelea kusubscribe kwenye channel yetu hapo, bonyeza button na kusubscribe, waambie watu wengine. Watu wengi sana wanaangalia mafundisho, wanao subscribe ni wachache. Kusubscribe kuna maana kubwa sana. Inatupa motisha sisi pia kuona kwamba watu wengi wapo karibu wanahitaji mafundisho, lakini pia tunapokuwa tuna post vipindi hivi unakuwa wa kwanza. Bonyeza hiyo button ya kusubscribe pia na alama ya kengele, basi kwako itakuwa inaingia hiyo kengele ama notification ya kuonesha ya kwamba kuna somo limetumwa labda leo, labda linakuhusu wewe, limetumwa tu na umelipata. Inakuwa rahisi kufuatilia. Share na wengine, waambie wengine wa subscribe, usichoke, na Mungu ataendelea kukubariki kwa neema na upendo ambao unaonesha kwa wengine. Hapa kuna namba za simu. Kama una changamoto unataka kutupigia, tupigie tu, namba za simu ziko wazi popote ulipo duniani, piga Tanzania, piga. Kama uko nje ya nchi gharama ni kubwa, tumia namba moja wapo hapo na WhatsApp. Wewe connect na WhatsApp, tupigie kwa njia ya WhatsApp, tutumie picha kama kuna kitu unataka tuone, tutumie voice note, tutaongea na Mungu atakubariki na Mungu atakutendea sawasawa na vile unavyohitaji kadiri ya mpango wake. Ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu Norbert Simon Mpunga, kwa niaba ya timu nzima ya Mikono ya Kristo tunasema Mikono ya Kristo kwa neno la maarifa. Hadi wakati mwingine, bye bye.